Mwanzo 37 fungu la 9. Mwanzo 37 fungu la 9. Kama umefika mahali pale,
Anasema
hakika tutasoma mahali pale.
tusome.
Soma.
Akaota tena ndoto nyingine,
Ndio.
akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11
Ndio. Akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Na tazama, jua na mwezi na nyota 11
zikiniinamia.
zimeniinamia. Naam.
Akamwambia baba yake na ndugu zake.
Akamwambia baba yake na ndugu zake.
Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota?
Baba yake akamkemea, akamwambia, ndoto gani hiyo uliyoiota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako
Je, mimi na baba yako na ndugu zako tutakuja tukusudie mpaka nchi?
tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu,
Ndugu zake wakamhusudu.
bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Ayubu 33 fungu la 14 mpaka 15. Soma
Ayubu
33 fungu la 14 hadi 15.
30
Ayubu 33 soma
33
fungu la 14.
anasema, kwa kuwa Mungu
Kwa kuwa Mungu Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili,
hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
ijapokuwa mtu anakuwa hajali, kama Mungu anasema tu.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito mzito umjiliapo watu.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, wakati watu wanapokuwa wamesinzia, sasa ndipo Mungu anaongea na watu. Habakuki 2 fungu la 2. Habakuki 2 fungu la 2.
Habakuki 2. Bwana akanijibu akasema,
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi,
iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
ukaifanye iwe wazi sana,
ili aisomaye aisome apate kuisoma kama maji.
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa,
inafanya haraka ili kufikia mwisho wake,
inafanya haraka kufikia mwisho wake, wala haiwezi kusema uongo.
wala haitasema uongo, ijapokuwa ikoje,
Ijapochelewa wewe ingoje.
kwa kuwa haina budi kuja.
Kama mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia neno la Mungu muda kidogo kama nusu saa hivi, baadaye tutafunga na kwenda nyumbani. Hayo maandiko ambayo tumeyasoma asubuhi ya leo, kwa jioni ya leo, yana maana kubwa sana kwenye maisha yetu kulingana na kile ambacho tumekifanya leo asubuhi mahali hapa. Leo tumejiweka wakifu hapa asubuhi. Kila mmoja ana mipango yake ambayo anakusudia kuifanya. Kila mmoja ana njozi yake. Kila mmoja ana ndoto yake. Hiyo ndoto yako ambacho unahitaji kufika mahala fulani, unahitaji kufanya jambo lolote, hiyo ndoto yako Mungu amekusemesha. Ni Mungu amesema na wewe. Hiyo ndoto yako ni Mungu amesema na wewe. Unajua, ngoja nikwambie, hata nikimwita mtu mmoja hapa aje awasimulie, asimulie hapa kwa watu kama mimi nimepanga Mungu anifanyie hiki na hiki, nataka kufanya hiki na hiki na hiki. Wengine wataangalia kwa kumpima nani? Kwa kumpima huyo mtu kama yani yeye huyo afanye kweli na yeye awe hivi na hivi na hivi. Kweli huyu, yaani vitu vingine ni kumsumbua Mungu. Ndio hicho ambacho Yusufu akaota ndoto. Alipowasimulia ndugu zake wakafanya nini? Huyu anatuju huyu. Huyu anadharau huyu. Ndoto gani hii? Huenda ukawa na jambo fulani ambalo ni ndoto yako kufika mahala fulani. Asiwepo mtu mwingine njiani wa kukukwamisha Kufika mahali ambapo unahitaji kwenda na ndoto yako hiyo. Asiwepo mtu yeyote katikati. Imani yako ulionayo unaijua wewe na Mungu wako. Na masuala ya njozi na mambo ya imani, mambo ya imani huwa yaendi kwa uwezo wa mtu binafsi, kwa nguvu zake, kwa kumwangalia kwa nje huyo mtu. Unamwangalia kwa nje, yani huyu na yeye unampima kwa wapi? Kwa nje. Kwa jioni hii ya leo nimesimama tena kusisitiza ya kwamba kila mmoja njozi, ndoto alionayo, tumesema mwisho wa mwaka ule mwingine tutakuja mahali hapo kutoa nini? Kutoa nini? Na kuombea kwa Mungu usikose ushuhuda wa kuja kushuhudia mwisho wa mwaka mwingine huo. Na unajua unaposema habari ya baraka, kila mmoja na baraka yake. Kila mmoja na nini? Ana baraka yake. Na tukawaita hapo watu, kila mmoja aje ashuhudie, hata kwambia mimi nimesema hivi. Sio watu wote mchungaji hapo wameomba nini? Fedha. Sio watu wote wameomba nini? Fedha. Wengine fedha sio shida kwa namna gani? Wao shida sio shida kwa wengine fedha. Kwa mtu mmoja nilitaka kumsikia kwenye satellite muda fulani, mchungaji mmoja tu Dagi Bata. Yeye alikuwa anashuhudia kwamba yani mimi nyumbani, yani mimi shida inayonisumbua sana, alikuwa anashuhudia kwenye satellite. Alikuwa ni mhubiri mkuu wa mahubiri ya nini? Ya satellite. Alizamini mahubiri ya satellite huyo bwana. Mahubiri ya satellite walipiga hesabu kama nakumbuka, wakasema ya kwamba kwa siku moja, yani sekunde moja ile ti sekunde ngapi? Moja inaporuka mahubiri yale yanagharimika milioni 100 kwa kipindi kile, sekunde moja ta milioni 100, milioni 100, milioni 200, milioni 300, milioni 400, milioni 500.
Kwa sekunde.
Sasa inakwenda sasa kwa siku moja yanarushwa masaa mangapi? Masaa matatu. Maana mhubiri tu kuna mhubiri kama saa moja na sehemu. Bali kuna makwaya huku, kuna matangazo, kuna manini nini nini. Sasa inakwenda kwa mwezi namna gani? Kwa mwezi mzima sasa. Au mahubiri. Lakini yanagharimika, yanagharimu. Iko mahubiri ya center. Center sio jambo dogo. Anashuhudia mbele ya watu, mbele ya center, nimebarikiwa. Sasa kwa nasema hivi, shida kubwa inayonisumbua mimi nyumbani kwangu na mke wangu, kuna shida kubwa, mtuombee watu wa Mungu. Kwa nasema hivi, mtuombee, tuna shida kubwa mno. Hivi ulikuwa hapo? Hebu malizia, alisemaje?
Alisema mimi na shida kubwa sana hapa, maana
Tena wewe ulikuwa mchungaji wa mtaa wewe.
nilikuwa tu hapa fedha nilizonazo nina tatizo kwamba nimpe nani, maana Marekani watu hawapendi kusaidiwa.
Ulikuwa hapa hapa eh? Ndio.
Sasa nina tatizo, nisaidieni. Fedha nilizonazo ninashindwa nimpe nani. Kwa hiyo nina tatizo linanisumbua nyumbani.
Yesu asifiwe.
Niongezee hapo
Naam. Karibu.
Akasema kama ni hali ya utajiri huu wa kidunia, sawa, Mungu amewafanyaje?
Ndio.
Amewabariki. Kaongeza akasema kama ni viwanja vya magari vipo, sawa, kama ni viwanja vya ndege vipo, kama ni farasi, sawa, usimchukulie kama punda tu, ni kitu chenye thamani sana katika farasi.
Ndio.
Kama ni farasi wapo. Sasa wanajaribu kwamba wafanyeje, ndipo wakaingia sasa kufadhili mahubiri yaliyoitwa dunia ya kufanyaje, dunia ya kushangaza.
Ya kushangaza. Kwenda kushangaza.
Unaona, ndio yakaluka nini, akaamua kufadhili kwa jinsi, yaani wanatabia kwamba wazitumiaje hela walizonazo, sio kwamba tufanyeje tupate hela. Wanatabia ili upate hela. Kuna wengine wanataabika kwamba tufanyeje na hizi hela.
Nasikia mambo kama hayo. Kumbe wengi mlimsikiliza huyo mtu. Tukakaa hapa pia hapa tuka pale pale. Jamani sasa mbona mimi anioni? Sasa kuongea. Siaje Kishiri. Siaje Igoma. Anza kuongea. Hata mpaka nakumbuka mpaka niongezee tena pale. Mpaka akatoa ramani ya nyumbani kwake. Alikuwa kama Marekani. Wewe nyumbani kwetu, unaona? Niko sehemu fulani, mwambie niko kuna. Hapo toki kuna leo ipo namba ya simu ilipo. Akatoa mpaka nini? Ramani alipo, akatoa ukija mahali pale utafika sehemu fulani, kuna sanamu la ng'ombe, ukivuka sanamu ya ng'ombe tu hapo mbele kidogo hivi utaingia wapi? Nyumbani kwangu. Shida kubwa nilionayo mimi ni kwamba hizi fedha nimpe, yani nizifanyie nini ili zifanyie ziishe? Hatuna pa kuweka nini? Mali ambazo Mungu ametubariki. Hatuna sehemu ya kuweka.
Kwa hiyo leo angekuwepo mahali hapa asingeomba nini? Asingeomba fedha. Ndio maana nasema kwamba sio kila mtu aliyoko mahali hapa anaomba nini? Kila mtu ana mahitaji yake. Angekuwepo Dagi Bachelor hapa asingesema Mungu naomba unibariki nipate pesa. Yeye angeomba Mungu naomba nisaidie niletee watu ili waje waniombe, niwasaidie nini? Yeye angeomba hivyo. Mungu inua mioyo ya watu, wachochee mioyo ya watu ili waje wafanyeje? Ninyi niwasaidie. Yeye angefanya nini? Huenda yeye angeomba hivyo. Dagi Bachelor. Amebarikiwa sana yule mtu. Kama unasema andika tu Dagi Bachelor. Kwa maana ni mhubiri mpaka anaenda kuhubiri, ni mhubiri mkubwa sana. Sabato hiyo. Bwana asifiwe. Unajua hapa kila mmoja ana nini? Lakini ujumbe wangu kwa jioni hii ni hii tu kwamba njozi ile ambayo unayo, wakati mwingine ukiwaambia watu wengine huenda wakakupuuza, huenda wasikutie moyo, huenda wakakuvunja nini? Wakakuvunja moyo. Yaani wewe tu wewe hata masomo yako unasuasua. Ngoja nikwambie, imani inapasua kila kitu. Imani haiangalii ya kwamba wewe darasani unakuwa wa kwanza, unakuwa wa kwanza. Ah ah. Sasa hiyo sio imani sasa. Yaani imani inahitaji tu mtu mwenye imani. Sifa ya imani inahitaji tu mtu mwenye nini? Hiyo tu basi, kama ni mtu mwenye imani, hata mengine yote yatoke. Kwani kuna wangapi? Moja nikaona katuni kwenye mitandao. Mtu mmoja amepitia, tulikuwa na wewe. Mtu mmoja ameposti amesema ya kwamba haya tujuane sasa. Tujuane wale ambao darasani mko wangapi? Tujuane sasa mko wapi? Mliokuwa anasema kama tujuane wale ambao mlikuwa wa kwanza kukusanya manini? Madaftari darasani. Leo mnafanya kazi gani? Sasa unakuta yule ambaye hata daftari kukusanya kwa mwalimu alikuwa hata anashindwa, ndio ametoboa kinini? Kimaisha. Huyo ndio ametoboa kimaisha. Huyo ndio ametoboa kimaisha. Aliyekuwa hata mwanachelewa kusanya madaftari huyo ndio ametoboa kimaisha. Tunaongelea habari ya nini tu? Imani peke yake. Imani inaweza mambo yote. Kwa hiyo jioni hii ya leo nimesimama kutoa kusisitiza ya kwamba yani ile njozi yako ulionayo uende ukamwambia rafiki yako au mke wako au mume wako au mshiriki wa kanisa hapa kwamba wewe umechemka. Mambo mengine ya kuacha hapa hapa. Unabeba kila kitu unasema wachungaji, utaweza kufikiria utaweza hii na hii kweli. Kwa sababu Yusufu alikatishwa tamaa na watu wa wapi? Wa nyumbani, ndugu zake kabisa yani. Lakini maandiko yanasema baba yake akaweka wapi?
Moyoni.
Akaweka moyoni pamoja tuone, endelea kumwombea mwanawe. Kaweka ndani ya nini? Moyoni baba yake. Ayubu ametuambia Mungu husema na watu wakati wamelala usiku. Kwa hiyo kila ambacho wewe Mungu amekusemesha, wewe kitie ndani ya moyo wako. Achana na habari ya mchungaji wala nani wala nani, wewe achana naye huyo. Wewe Mungu ambacho amekusemesha kitie ndani ya nini? Na ukiendeleze hicho hicho. Shikilia hapo hapo kwamba sirudi nyuma katika hili. Katika mwaka huu Mungu mpaka unione. Habakuki ametuambia njozi uifanye nini?
Iandike.
Uifanye nini? Sasa hiyo pia ni habari nyingine ya msingi sana kwenye mambo ya kufanikiwa. Kaandike leo nyumbani mipango yako ya mwaka huu. Ukaifanye nini? Kaandike sehemu fulani, andika. Mungu nimekuomba unifanyie 1, 2, 3. Andika. Kama sehemu uko sehemu nzuri, bandika ukutani. Sawa? Sehemu fulani andika ukutani. Andika. Na ndio usiache tu hivi. Unakumbuka, unaangalia pale, unaombea hayo mambo. Unafanya nini? Na kwa makini. Lazima andika njozi yako hiyo. Mimi nilifanya hivyo na mke wangu. Kuna wako shuhuda mara kwa mara. Tukaandika, sisi tuliandika kabisa hiyo njozi. Tuliandika. Tukaandika muda ule tunakaa kwenye kajumba hakupanga, tunalipa shilingi 2000 mia ngapi? 500, vyumba viwili na nini? Na sebule. 2000 mia ngapi?
500.
Lakini nyuma huku kwa nyuma imewekewa nini? Imewekewa miti hata kudondoka wakati wowote. Tunaishi kwenye nyumba hiyo.
Kwa tukaandika sisi njozi yetu, tukabandika kwamba haya ndiyo mambo ambayo Mungu tunahitaji tutendee. Uzuri Mungu ameyajibu yote kabisa. Tena shuhudia kutoka Mungu yote amefanya nini? Yaani yote ameyajibu yote kabisa. Sasa leo unaona kwenye mitandao, mimi huwa napenda kuingia sana mle. Mtu unakuta amepost, ameandika mme au mke, pesa, gari, nyumba. Unaona unataka nini mahali pale? Kama mke si naye. Mungu mke namna gani mimi hapo? Sasa mimi nikisoma yale nasema mimi yote hayo tiki. Mimi yote Mungu amefanya nini? Hata amejibu yote hayo. Kama ni mke tiki. Watoto tiki. Nyumba tiki. Pesa tiki. Kila kitu namna gani? Tiki tiki tiki. Namna gani? Tiki. Hapo ambacho Mungu nachomuomba ni ile kufanya nini? Kuzidishiwa. Hiyo ndio nayomuomba Mungu. Kufanya nini sasa? Kuzidishiwa. Kwa hiyo jioni ya leo andika Yusufu ile ndoto yake alipowaambia ndugu zake wakamdharau, akasema umechemka hapo wewe, hamna. Turudi nyuma. Hata kama hawakutii moyo wengine, andika njozi yako. Ukiwasimulia watu, wanafunzi wenzako, watu washiriki wenzako, kuwaambia mimi lengo langu, njozi yangu mimi ni moja mbili tatu, wanakucheka. Wewe hata nao hawajui ni kipi ambacho kiko ndani ya nani? Kiko ndani yako. Jambo watu wa Mungu. Mambo hayo ndio nimesema jioni ya leo kuyasisitiza sana. Dagi Bacha alinitia nani sana. Sasa akawa sasa anarusha sasa nini sasa? Lifestyle ya nyumbani kwake anapoishi. Sasa pale akawa sasa hapa ndio sebuleni kwetu hapa. Akawa anaweka nini picha anapoishi. Hapa ndio sebuleni kwetu hapa. Sasa hasa kwa baba yake sasa. Kwa baba yangu hapa. Baba yake naye ni tajiri tu, yani acha tu. Hapa ndio nyumbani kwetu hapa. Angalia papa hapa alitembelea nyumbani kwetu. Tukunywa chai wapi? Sebuleni kwetu. Yaani papa. Anakunywa chai wapi? Nyumbani sebuleni. Hapa sasa tunakunywa papa sebuleni kwetu nini chai? Yaani mpaka hapa anakuja kunywa chai kwa Dagi Bacha. Wakati akija Tanzania hapa anakuwa ni mgeni wa nini? Anakuwa ni mgeni wa nchi. Haji tu kwa mtu akija mahali hapa, si ndivyo? Yule ni mtu mkubwa. Akija tu haji kwa nani? Haji kwa mtu kama ameenda kwa fulani. Atakwenda labda Ikulu, sawa? Au kwenye taasisi sehemu fulani, makanisa yote yamefanya nini? Makanisa yote yamejikusanya, yeye haendi kwa mtu. Sasa yeye jamaa yule akawa anaposti, sema tuko na rafiki mno. Papa rafiki wa baba yangu, simchuki anapokuwa anahubiri habari ya mnyama. Ni rafiki yetu. Sasa kuna unasema ya nini ya mnyama? Unabii. Ni rafiki yetu huyu. Angalia hapo huko nyumbani kwetu, sebuleni kwetu hapa. Tunakuwa naye chai. Anakaa baba yangu hapo sebuleni. Kwa hiyo ninapoongea mahali hapa sio kama namchukia. Niko naongea mambo kama haya. Andika nini? Ukiwasimulia watu wengine hiyo ndoto yako, kama Yusufu alivyowaambia ndoto yake, wanakuambia toka hapa. Ayubu 33:14 tumesoma. Mungu husema na watu kwa njia ya nini? Kwa njia ya ndoto, wakati wa usiku. Wewe kile ambacho Mungu amekusemesha kiheshimu. Alafu sijui inakuwaje. Fuatilia watu wote waliofanya maajabu duniani hapa. Hebu wafuatilie wote. Fuatilia wote. Hata marais, sawa, watu mashuhuri, fuatilia historia zao. Hata kwenye Biblia utasikia historia inapoanza, ametokea katika ukoo wa nini? Wa umaskini. Fuatilia asilimia kubwa ya historia za watu. Ametokea katika ukoo wa nini? Wa maskini. Amekulia labda kwa bibi yake. Amekulia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani mambo ya ajabu ajabu tu. Mwangalia leo ni mtu namna gani? Ni mtu mkubwa. Wote hata wakina Daudi walipokuwa akiitwa wanakataa. Mimi ukoo wetu ni nini?
Ni maskini mno. Mungu sasa mimi umeniita. Wote wakina Amos, mimi mtu za mikuyu tu, umeniita mimi ni mkulima tu. Mungu huwa haangalii ulicho nacho, anaangalia tu kwamba je, nikiweka neno langu kwa huyu mtu ataweza kulichukua? Nikimtumia huyu mtu yuko tayari na kuwa pia ni chemichemi ya mifereji kwa watu namna gani? Na kwa watu wengine, unaweka hazina yako pale Mungu. Narudia tena, njozi yako usijidharau ukaona kwamba mimi hii kwa kweli, lakini kwa nimesema sio kwa nimeshiba, sio nilisema tu kwa haraka haraka. Hiyo hiyo shikilie. Kumbuka mwisho wa mwaka tunakuja kutoa nini hapa? Yaani mwaka unaokuja na kutoa ushuhuda jamani. Hapa hapa. Mwaka unaokuja kutoa nini? Ushuhuda wapi? Hapa hapa. Kutuambia wewe imekuwaje kwenye elimu yako, kwenye kazi zako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Ndio nasema hapa kila mtu amefanya nini? Ameongea mambo anayojua yeye mwenyewe. Sio kila mtu hapa ameomba fedha mchungaji. Mhubiri 12 11, soma 11, Mhubiri 11 fungu la kwanza. Jambo lingine la msingi hapa nalirudia tena hili jambo, nilishasema huko nyuma tena nalirudia. 11 Mhubiri fungu la kwanza, soma mtu wa Mungu.
Tupa chakula chako usoni pa maji,
Tupa chakula chako usoni pa nini? Pa maji.
maana utakiona baada ya siku nyingi
Maana utakiona baada ya siku namna gani?
nyingi.
Nyingi.
Wagawie watu sehemu saba
Naam, wagawie sehemu namna gani? Saba.
hata wanane, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Hata wangapi? Hata wanane. Fungu la sita.
Asubuhi panda mbegu zako,
Asubuhi panda mbegu zako,
wala jioni usizuie mkono wako,
na jioni usizuie mkono wako.
kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa,
Hujui ni zipi ambazo zitafanikiwa, kama ni hii ama ile, ama kama zote namna gani.
kama ni hii au ile, au kama zote zitafaa sawa sawa.
Mungu akubariki. Jambo la msingi lingine hili hapa. Tupa chakula usoni pa nini?
Nchi.
Pa nchi. Tupa kwenye maji chakula. Tupa tu. Unapokuwa umeanzisha biashara, mtaji fulani, inaonekana kana kwamba umetupa. Hii imepotea. Unaanzisha jambo fulani, unanunua bidhaa, unaanzisha. Ni kama umefanya nini? Umepoteza jambo fulani. Inaonekana hivyo. Wewe tupa chakula. Sisite, wewe tupa tu usoni pa maji. Maana hujui ni nini ambalo, ni baa gani ambalo litokea mbele ya nini? Mbele ya safari. Wewe anzisha. Fungu la sita ametuambia asubuhi panda nini?
Mbegu zako usizuie.
Na jioni ufanye nini? Usizuie mkono kupanda, maana hujui ni zipi ambazo zitaota. Maana hapo mafungu hayo yanaongelea habari ya kuanzisha biashara mbalimbali. Biashara namna gani?
Mbalimbali.
Mbalimbali. Fungua biashara asubuhi, fungua jioni, fungua, fungua. Hujui ni ipi ambayo itafanikiwa ama zote ngapi? Zote ambazo umeanzisha. Kuna watu leo wana biashara nyingi. Panda mbegu. Unapoanza biashara maana umepanda nini? Umepanda mbegu. Hujui itaota, si itaota, si itakuwaje. Hauoni maajabu ya Mungu. Unapanda kakuja kangapi?
Kamoja.
Kamoja tu, kamuhindi. Unapokaweka hapa, kanapoota, kanaota kama kanini? Kajani jani fulani fulani tu hivi. Kaendelea kukua, kalikuwa kamoja. Baadaye unashangaa, ilikuwa karanga ngapi? Moja tu uliweka pale chini. Baadaye hiyo biashara kule chini kwa nini inatanuka? Inafanya nini? Inatanuka hiyo biashara kwa chini huko. Ilikuwa karanga kangapi?
Kamoja.
Ndio biashara inakuwa hivyo. Unapoianzisha kamtaji kadogo, inazaa, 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 inapanuka. Unapong'oa hivi, mafaida tu. Manini? Mafaida tu. Ilikuwa kangapi? Ilikuwa kamoja tu. Mafaida tu. Jamani, nilipanda kamoja. Mbona mengi hivi yamezaliwa? Sizuie. Sizuie. Panda mbegu, wewe panda tu. Kwa hiyo nimesema jioni hii kuwatia moyo ya kwamba msisite kuanzisha biashara.
Mlioomba biashara, msisite kuanzisha nini biashara ambao umeomba pesa. Msisite. Wewe anzisha biashara. Anzisha biashara. Ukiona imeshika mizizi kidogo hii, fungua nyingine. Maana hujui ni baa gani fanya nini? Yatokea mahali hapa, imeshika hii, fungua nyingine. Fungua nyingine. Kuna watu wana nini? Hivi maana tunaachia watu wa dunia. Kuna mtu anataka chumvi anayo, kiberiti anacho, nasi ya kuungia kwenye mboga anayo, maziwa anayo, chapati anazo, maandazi anayo. Tajiri wa dunia huyu ana kila nini? Ana kila kitu, mpaka maandazi anayauza. Sisi watu wa Mungu tumekaa tu, umetuchosha moyo ukawia hivi, utatujia lini ili tufurahi. Tunafurahi kuanzia wapi? Hapa hapa. Mtapewa mara ngapi? Mara 100. Amesema hivyo hapa duniani. Baadaye ufalme wa wapi? Unataka uruke kanuni. Ukafurahi mbinguni. Sema mtafurahi wapi? Duniani. Baadaye ufalme wa wapi? Wa mbinguni huko. Mtalipwa mara 100 wapi? Duniani hapa. Anasema hivi. Unajua wale Wakristo wa zamani, babu zetu pale nyuma walipoteka sana. Walipokuwa naimba zile nyimbo za Kisukuma. Twagalolela manumba mingo mwigolo Yesu wagabeja lonja lonja go kusangirijiwa weya kusa weya kaya kushoka wangu atodela kushoka wangu miaka kikokolewe kya kanza lonja lonja go kusangirijiwa. Sasa wao wakaimba wameangalia majumba ya wapi? Kwa kazi za duniani hapo. Sasa wewe ndugu yangu, tukaona maneno kwa imani tumeyaona. Ya wapi? Ya mbinguni. Ya hapa haina nini? Sasa hiyo hali imeingia mpaka kwa watu wa leo. Mtu mmoja siku moja akakuta nilikuwa najenga msingi, nilikuwa najenga nyumba, najenga msingi. Akaniambia, sasa msingi huo ulikuwa umeinuka sana, kwa ni mkubwa. Mtu wangu umeahirisha. Nikasema kufanya kwenda mbinguni. Ninaenda. Sasa msingi wote huu wa kazi gani sasa kama unaenda kule kuna majumba. Tena msingi huu wa kazi gani? Weka kadogo tu kwa kawaida tu. Sasa mimi najenga hapa na mbinguni najua naenda kufanya nini? Naenda kupewa. Kwa ili mambo haya yaende vizuri, watu wa Mungu, jioni ya leo usisite kuanzisha nini? Biashara. Panda mbegu. Hujui. Nilikuwa na jana nilikuwa namchekesha kidogo, namfurahisha, namwambia hivi. Unajua hata mimi hapa hivi mke wangu huenda leo nilikuwa nafanya kazi ya kibarua ya kufanya nini? Ya kuwapa watu tofali, ya kukoroga zege. Kama endapo nisingefanya nini? Nisingethubutu kufanya kazi ambayo nafanya. Ningekaa tu. Kwa matokeo yake na mimi leo unapoona hapa nilikuwa natoka wapi? Kumwaga zege. Jambo la sio kama mwaga zege ni eti labda ni namna gani? Kuna wengine ni nini tu? Ni ile yaani wamechagua hivi kujishughulisha. Anasita kuanzisha jambo. Nikamwambia na mimi labda ningekuwa hivyo, lakini kwa sababu nilithubutu nikasema nataka nianzishe biashara fulani. Nikaanza. Sasa nilikuwa namwambia tena kuna biashara nyingine nataka nianzishe sasa hivi mke wangu huu mwaka. Mimi nimesema mambo ya mimi nimesema ya kwangu. Nikaona ikawa ni kubwa sana. Kwa nikamwambia lakini naona nichomoe. Yaani naona hii na lakini hii maana labda hii hapana. Nasema hakuna. Anaambia hivi. Ni ile ile uliyofanyaje? Uliowasema ni hiyo hiyo, hamna kuacha. Sema mbona lakini naona ni kubwa sana. Mbona naona kina yaani hapo hapo. Mimi moyo wangu unaniambia ni hiyo hiyo ifanye. Kama kuna nyingine yote ifanye, lakini na hiyo yenyewe naifanya hiyo hiyo. Nikasema nimekubali. Nitafanya nini? Nitaifanya.
Mwisho wa mwaka pia nitatoa ushuhuda mahali hapa. Nitawaambia kama ilikuwa ni kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, usijidharau. Usifanye nini? Mbona unaongea kwa unyonge? Usijidharau. Yaani tayari. Hebu ongea kwa imani. Hebu ongea kwa imani. Usijidharau. Wewe ni mtu mkubwa sana. Narudia tena, naomba nielewe. Wewe ni mtu namna gani? Huenda ukajidharau. Nimetoa mfano mimi kwangu kwamba na mimi hata nisithubutu kufanya jambo fulani. Leo nilikuwa nafanya nini tu? Na mwaga tu zege. Hebu nikuulize jambo kidogo. Na nikuulize jambo dogo. Asipo kwenda kumwaga zege. Eh? Uko tayari kumwaga zege sasa hivi? Haikupigia mtu kwamba hapa kwa kwenda kumwaga zege unakwenda. Na sasa hivi umepiga nini? Umepiga hatua ushatoka huko. Lakini kwa sababu umefanya nini? Umekubali kupiga hatua, hebu jaribu na hapa. Ndio nakuombea. Kwa kufungulie baraka yako. Unapokwenda huko, Mungu akutangulie, akufanikishe na kupeleke mbali zaidi. Na upate matokeo mema kwenye maisha yako. Nakutamkia baraka hizo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanakuambia barikini wala msilaani. Barikini wala msifanye nini? Msilaani. Nawapenda sana. Nahitaji kuona kila mshiriki aliyoko mahali hapa anapiga hatua fulani kwenda mbele.
Amen.
Sasa tunapotoka mahali hapa, baadaye shetani pia huwa analeta, ndio maana nimesema kukazia haya mambo, huwa analeta kuvunja tena nini tena tamaa tena, kama lakini ngoja labda tuangalie angalie kidogo, ngoja labda. Hapana, hiyo sauti ikija uambie ushindwe. Iambie hiyo sauti hiyo, uiambie hakuna, afanye nini? Ashindwe. Mungu ni mwema wakati wote. Nataka tu sauti ile ile ambayo nimeweka toka namna gani? Toka mwanzoni, hii nyingine namna gani? Hakuna, afanye nini? Ashindwe. Mungu awabariki sana. Ndio mtu anakuongea kidogo, mimi nimefika mwisho tayari. Tuko tunakuongea la.
Mimi nitaka kuongeza tu kidogo kwamba hata sisi tusiwe tuna paniki sana. Ukiona mtu anatoa ushuhuda wa kile ambacho Mungu amemtendea, yeye amemtendea. Tusiwe na notion za kupaniki sana na kuvuka kuona labda anajidai au kwa kile alichokifanya Mungu kwake, maana ndicho alichokifanya na ndicho anachosema. Na kwa mujibu wa maandiko haikatazwi kutoa ushuhuda wa kile Mungu alichokufanyia na kiwe kweli hicho ambacho amekutendea. Kwa hiyo mimi nadhani tusiwe na uoga huo, tusiwe na uoga huo kwamba labda nikisema hivi watu wataniona kwamba ninajivuna. Hakuna kitu kama hicho. Na hata kwenye Biblia kuna watu wengi tu walitoa ushuhuda, wengi sana, wengi sana. Na wengi wanatoa mpaka wanataja mali ambazo Mungu amewapatia, ngamia kadhaa, ng'ombe kadhaa, watoto wa kiume na wa kike. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu ambayo Mungu akikutendea unasema ili kuwatia moyo watu wengine. Sasa wengine wanatoka wanasema najidai mno. Hapana, hakuna kitu kama hicho.
Ndio kama tunakuongea. Askofu tunakuongea. Katibu tunakuongea. Mwinjilisti Francis. Nawapenda sana. Natamani kuwaona vipawa vyenu vikiinuka na kufufuka. Na ingoja kwa hamu hiyo siku ya mwisho wa mwaka ule mwingine. Maana utakuwa ni mwaka wa maajabu sana. Kama haya yote kweli tutayatendea kazi, Hiki ambacho leo tumekifanya hapa maaskofu kuanzia asubuhi, tunaona matokeo yake. Rudia tena, usisite kuanzisha jambo jipya. Ile njozi, ile moyo wako kwenda kuambia anza.
Amen.
Wasukuma walisema jambo fulani, ati ombuli hilima, kwamba hakuna mjinga kwenye kufanya nini, kwenye kulima. Hata kama akilima asifanye nini, asiivishe, huyo sio nani? Huyo sio mjinga, ila mjinga yule ambaye hakusubutu.
Saji
Saji
ndio msaji.
Atoa saji hilima. Wasukuma nao walikuwa na vimesali vyao hao. Yaani hakusimcheke mtu ambaye anafanya kazi, ndio maana yake. Sasa unaye analima, sasa ataivisha kweli huyu? Sasa hata mvua hainyeshi. Hakuna mjinga kwenye kufanya kazi. Fanyeni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni nini? Kazi. Mungu wangu wa mwisho. Mungu wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Usisite kwa ajili ya jambo hilo ambalo tumekusudia kulifanya. Usisite kabisa. Wewe anza, fanya kazi. Utaona maajabu matokeo yake. Utaona tu. Hebu soma tu Luka 19 fungu la 13. Luka 19:13 fungu la mwisho hilo. Luka 19:13.
Neno la Bwana linasema, akaita watu 10 katika watumwa wake,
Naam. Akaita watu 10 katika watumwa wake,
akawapa mafungu 10 ya fedha,
akawapa mafungu 10 ya nini? Ya pesa.
Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Akawaambia, fanyeni nini? Fanyeni nini? Biashara hata nitakapofanya nini?
Nitakapokuja.
Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapatia mafungu ya nini? Na Mungu awapatie vipawa vyema vya maisha yenu. Vipawa vyema hivyo ambavyo Mungu anawapatia, kafanyeni biashara mpaka mwisho wa nini? Mwisho wa mwaka. Tukija mahali hapa tutoe nini sasa? Tutoe hesabu. Kwa biashara yangu niliyoianzisha imezaa. Nilipanda mbegu moja imezaa. Fanyeni biashara hata mwisho wa nini? Wa mwaka. Mungu awabariki sana. Mungu awasimamie. Mungu awaongeze. Mkaongezeke sana. Mkazaa vipawa vyema kwenye maisha yenu. Wanafunzi mnaosoma, Mungu awabariki, mkafanye vyema huko masomoni mwenu huko. Najua sasa shule zinafunguliwa, Mungu akawafanikishe mkafanye vyema sana. Kila mmoja kazi anayoifanya Mungu aisimamie, ikazae matunda mema kwa jina la Yesu. Amina. Mungu awabariki sana.